Nafsi umejaa lawama, nafsi unaangamia, nafsi yangu. Oh, sitafute sababu kama unitaki wenenda, tujuka za kuhubu, jalazimishwa kupenda kwa wewe sijipi tabu, siruba sija kuganda, niondoke kisebusebu, wala ngozi sitakonda. Oh, sitafute sababu kama unitaki wenenda, zimenichujuka za kuhubu, jalazimishwa kupenda kwa wewe sijipi tabu, siruba sija kuganda, niondoke kisebusebu, wala ngozi sitakonda.
Hivi unahisi huu mpango utakuwa salama kweli?
Ndiyo, tutakuwa salama. Na mpaka sasa hivi tumemkamata kwa 90%. Si umeona jinsi alivyokasirika? Ni dhahiri shahiri kuwa hili limemuuma. Hivyo sasa ni lazima akiri kwa kinywa chake yeye mwenyewe kuwa mimi ananipenda kutoka kwenye moyo wake.
Lakini mipango si matumizi. Na vipi asipokiri?
Ni lazima akiri. Farasi ni mtoto mdogo sana kwangu. Hiyo michezo mimi sijaanza jana wala leo. Kwa hiyo ninajiamini na ninachokifanya. Niko vizuri. Mimi ndio Jazira bwana. Hamna linalonishinda hapa chini ya jua. Unajua nini mjomba? Wali unaliwa, lakini unaliwa na wengi.
Angalizo, hizi ni futi. Angalia zisije kufutika futika futi.
Kwani nakosea wapi siendelei, ama wenye radhi zangu hawapendelei? Sio kwamba labda mimi sikosei, ndo nataka kujua. Imeshasemwa mimi nimepanda bei, utu wangu na upendo ujitetei, naletewa na ya watu na sichochei, nazidisha na dua. Ya Rabbi, nipe mitihani ili niepukane.
Ni hatari kwa kweli.
Naona leo umepiga kwenye mshono.
Wewe mwenyewe si unaona hali yake pale. Yaani mapigo yake ya moyo yanaenda tik tik tik. Yanakimbia.
Maana nimeona kidume kavimba kama kalamila vile. Sema nini? Wewe mkali sana wa kuandika script.
Ah. Acha kunipamba bana. Mimi sijakuzidi wewe.
Ila twende mbele na turudi nyuma. Huu mchezo tunaofanya ni wa hatari sana. Vipi kama pale ndani angetupiga panga au shoka? Au pengine angekuwa na bastola? Mimi ningekuwa katika hali gani sasa hizi?
Hey, wewe naye mbavu zote zile unamuogopa yule mlamba lipsi. Si sharobalo yule. Anakushtua nini wewe? Acha kunizalilisha ujue.
Wewe hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Bastola ni kitu kingine kabisa. Okay, basi sawa. Acha mimi nikuache nikaendelee na mambo mengine.
Fresh.
Tutawasiliana.
Oh. Ah.
Wendo wangu sadari unaninyonga nyonga, vitu vyako hatari, mwenzako napenda tena, ukiwa mbali kichwa kinagonga. Tufike Zanzibari tumalize Pemba. Wendo wangu sadari unaninyonga nyonga, vitu vyako hatari, mwenzako napenda tena, ukiwa mbali kichwa kinagonga.
Tufike Zanzibari tumalize Pemba.
Hey. Binti, wewe product from where? Alafu unaingia ndani kwangu, hupigi hodi. Wewe mapenzi yote yako sasa huko. Wewe unafanya nini hapa?
Nikuulize wewe, maana naona tantalila nyingi. Unarukia rukia mada tu kwa watu usiowajua.
Msichana, naomba ujiheshimu na utambue kwamba uko nyumbani kwangu na uwezo wa kufanya kitu chochote ninachotaka. Sawa? Huwezi kuniingilia mimi kama unaingia chooni.
Bibi wewe, siwezi nikakupa taarifa ya ujio wangu kwa sababu sijakufuata wewe. Na hilo liweke akilini. Nimemfuata farasi.
Nisikilize wewe dada. Sijui dada, sijui mzee, sijui nani, sielewi, ila nisikilize kwa makini. Uwe mgeni wa farasi, uwe mgeni wa punda, punda milia, punda micheka, ni wewe. Ila ukiingia kwangu ustaarabu adabu, sawa? Ukiingia kwangu piga hodi, sio unajiingilia ingilia tu ovyo ovyo. Nitakubomoa. Oya, usinione nimekaa nimetulia, watu tumevurugwa na maisha, sawa?
Haya, hiyo hodi nikuogope wewe ukoje shoga yangu? Wakuogopeka ndo wewe.
Wewe kidogo joni wewe. Heshimu heshima, sawa? Oh, tusije tukaona na wabaya. Hivi ndio nitakuvuruga unajua. Usinichukulie poa, sawa?
Hey, jamani, vipi?
Mbona kelele humu ndani sasa? Eti baby. Shida nini?
Baby, hata mimi sielewi, kina mpicha kinanichamba, yani toka nimeingia hapa yani ananibaruza balaa. Hata kidogo kidogo tu anipige.
Peni taarifa naishia naye, ninaishia naye.
Ah, mzoee tu. Ndivyo alivyo Likiazi. Twende ndani.
Haya.
Peni taarifa naishia naye, ninaishia naye. Eti bwana naye anatamba naye, anatamba naye, huyo anatamba naye kajibika na mie.
Farasi. Unajua sijaamini nilichokiona leo sebuleni hapa.
Kwa nini?
We, ungechelewa. Baadaye ungekuta nimefumuliwa pale sebuleni balaa. Nilivyoingia tu, we, unaenda wapi kiswaswali we? Hujui kwa mtu hapa, unaingia bila ustaarabu, nini na nini? Hapa kwangu nini? Nikasema leo mbona kimewaka. Yaani ninavyoona tayari kashaanza kushikwa na wivu. Tunaelekea sasa kufaulu mtihani wetu.
Ah, Dorcas. Yaani kikweli natamani sana sana ifike siku ambayo kwa kinywa chake mwenyewe atakiri kuwa ananipenda. Na hiyo itakuwa siku yangu bora sana ya hapa duniani.
Basi nikwambie, wewe umeshanipa mimi kazi. Hii namba nyingine. Yule mbona nitamnyoosha? Hivi unanijua au unijui?
Wewe ni msanii mzuri sana. I'm very blessed to know you. Wewe ni talanta, una kipawa. Nakutegemea sana kwenye hili. Tafadhali usije ukaniangusha.
Thank you. Mimi nikuulize, ilikuwaje mpaka mkaoana aliyekuwa mpendani?
Kwani nakosea wapi? Siendelei ama wenye
Ni historia ndefu, lakini kwa kifupi ni wazazi wetu ndio waliofanya mimi na yeye tuweze kufunga ndoa. Angalikuwa hatujawahi kupendana na wala hatupendani. Na hicho ni kitu ambacho mpaka kesho nakijutia. Kwa nini nilikubali litokee? Na struggle sana kuhakikisha Jazira ananipenda mimi.
Usijali. Wewe ni mwanaume mzuri sana. Hamna mwanamke anaweza kushindwa kukupenda wewe.
Ili niepukane na visirani
Hii sio nzuri lakini.
Naishia naye, eti bwana naye anatamba naye, anatamba naye, huyo anatamba naye kajibika na mie.
Hivi huyu farasi kanichukuliaje? Kwa hiyo ameona niletee kile kimwanamke chake kibovubovu, kisekelepa, kiswaswadu nyumbani kwangu. Na sijui kamtoa wapi huyu, sijui kamtoa na kuuza gongo huyu. Kwa hiyo katafuta wanawake wote hapa duniani, kaona kile ndio kimwanamke cha kunizidi mimi. Hamna kitu napenda kwenye maisha yangu kama mwanaume wangu akinichiti, basi anichiti na mwanamke ambaye at least hata amenizidi. Lakini kimwanamke chenyewe kibovubovu kile kisije kikafia humu ndani. Lakini siwezi kukubali upuuzi unaoendelea. Subiri.
Nafsi umekosa haya, nafsi umejaa lawama, nafsi unaangamia, nafsi yangu tubia. Nafsi umekosa haya, nafsi umejaa lawama, nafsi unaangamia, nafsi yangu tubia. Mola katuumba duniani kikubwa kufanya mema, epuka yale
Ehe, haya kabla hujakaa. Umerudi na shilingi ngapi ulipotoka? Nakuuliza, maana haiwezekani umetoka umeenda kuzurura huko, mimi sijakula kitu chochote hapa.
Nitajitahidi
Mke wangu, huo ni utaratibu gani? Mumeo nimetoka, hujui nimepatwa na maswaibu gani? Mimi nilitegemea hata uniulize umeshindaje mume wangu, habari za huko, unaendeleaje na mishemishe za kazi. Yaani ninafika tu unanipokea na maneno makali namna hiyo. Hebu kuwa romantic basi.
Eh? Eti kuwa romantic. Hivi wewe njaa unajua wewe? Nakuuliza. Yaani mimi njaa inaniuma unaniambia habari ya salamu. Inahusika na nini? Kula kwanza, salamu baadaye. Niambie umerudi na shilingi ngapi, usinichanganye.
Ah, kuna mshikaji alinipigia simu, nikaenda kuonana naye sehemu. Kuna dili moja hivi tulikuwa tunafuatilia la pesa ndefu kidogo. Kwa hiyo kuwa mvumilivu tu, siku mbili tatu hizi tunaweza tukapata pesa, maana kuna mchongo na usikilizia.
Unaniambia habari ya michongo tena. Mjuba mjuba. Kwanza nina wasiwasi na wewe sasa hivi. Kama una mwanamke mwingine nikija kugundua. Yaani sijui utaniambia nini baba wewe. Sijui.
Wewe mwanamke, hebu kuwa mwelewa basi. Nimeshakwambia kuna mchongo na usikilizia, elewa kuna mchongo na usikilizia. Sio tena unaanza kuongea ongea, hata heshima huna, unaongea bila adabu. Hujui kama unaongea na nani? Mimi ni mmeo. Hebu elewa wewe mwanamke, nitakuja kukupiga siku moja Jazira.
Jazira? Mimi Jazira?
Hapana, namaanisha Al Jazeera, lile shirika la habari duniani kule BBC London, Uingereza.
Sitafute sababu kama unitaki wenenda, zimenichujuka zako hubu, jalazimishwa kupenda kwa wewe sijipi tabu, siruba sijakuganda, niondoke kisebusebu. Nafsi umekosa haya, nafsi umejaa Nafsi unaangamia, nafsi yangu tubia. Nafsi umekosa haya, nafsi umejaa lawama, nafsi unaangamia, nafsi yangu tubia. Mola katuumba duniani, kikubwa kufanya mema, kuepuka yale ya shetani, tufate njia ya wema. Nitajitahidi kwa hali yangu, ninusuru nafsi yangu, kwa yale mazuri niyafanyayo, nimridhishe Mola wangu. Nitajitahidi kwa hali yangu, ninusuru nafsi yangu, kwa yale mazuri niyafanyayo, nimridhishe Mola wangu. Nafsi kwani nakosea wapi siendelei, ama wenye radhi zangu wapendelei? Sio kwamba labda